Kuna sheli na sheli hapa mjini, yani mimi mwenyewe kuna watu huwaga nawaambia wasiende kuweka sheli. Kwa sababu unaweka mafuta 3,000, mafuta 3,000 unatakiwa upate 9,000, mafuta 3,000 unapata shilingi 6,000. Inakuwa ni hasara. Yeye anakwambia anakupa receipt, si nimekupa receipt. Sasa shida ni nini? Receipt inasema lita mafuta 15,000 umepewa lita 6. Haya sasa hapo una complain nini?
Kwanza kwenye mipira, ile mipira tuletee mipira ambayo ni transparent, ambayo ni meupe, tunaona kabisa tunawekewa mafuta na anaingia mafuta kwa kiwango ambacho nakihitaji mimi.
Huyo mtoa huduma anaelewa kwamba ili aweze kufanya kazi yake kwa ufanisi na kwa mujibu wa sheria ni lazima azingatie yale matakwa ya leseni yake. Hivyo sisi wito wetu kama EWURA kwa huyo mtoa huduma azingatie masharti ya leseni yake.
Tuambie ukweli kwa yale mambo ambayo EWURA yanawahusu, yale ambayo yamo ndani ya vifua vyetu, ili na wao sasa watoke wayachukue wayafanyie kazi, ili na sisi tupate unafuu.